Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko awataka Watanzania kubadilika kwa kuanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa kuwa ina faida nyingi. Takribani watu 14 wamefariki dunia na wengine 200 wamejeruhiwa baada ya kimbunga Yagi kupiga kaskazini mwa Vietnam.
Moja kwa moja basi tunaanza habari yetu kwa kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Watanzania wametakiwa kubadilika kwa kuanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa kuwa ina faida nyingi, ikiwemo ya kukabiliana na magonjwa ya muda mrefu, lakini pia kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa kampeni iliyoanzishwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayojulikana kama Pika Kijanja, ambayo alianzisha siku za hivi karibuni wakati wa tamasha la Kizimkazi, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alionekana akipika vyakula mbalimbali kwa kutumia nishati ya gesi safi.
Na kumshukuru sana yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia na kuamua kuibeba ajenda hii yeye mwenyewe kwa kuingia jikoni na kupika. Nitoe wito tena kwetu wote wa Tanzania kutambua kuwa nishati safi ya kupikia ni ajenda ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 20. Ilikuwa haijapata msukumo mkubwa hapa duniani. Mmemsikia Mheshimiwa Rais amewaeleza kwenye maelezo yake.
Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga akizungumza katika uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa na mama na baba lishe kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, wamesema kampeni hiyo ya elimu na uhamasishaji ya matumizi ya nishati safi itakuwa endelevu na kuwataka wananchi kubadilika, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia katika utumiaji wa nishati safi.
Kwa unyenyekevu huu wa Mheshimiwa Rais, kwa upendo huu wa Mheshimiwa Rais, ndio maana ninawaomba nyinyi mama lishe tukubaliane leo, tunaendelea kumpenda rais wetu, tunaendelea kumwombea rais wetu na tunaendelea kumuunga mkono rais wetu kwa manufaa ya nyinyi mama lishe, baba lishe na Watanzania wote kwa ujumla.
Na ajenda kuu ni uwezeshaji na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa kwanza labda niseme nishati safi ya kupikia ni nini? Lazima watu waweze kutofautisha. Wengine wanafikiri usafi ni masinzi. Hapana. Usafi ni utoaji wa gesi ambao una madhara. Una madhara kwa binadamu, lakini pia una madhara kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ndio nishati safi.
Athari unaweza usiione sasa, lakini kadiri siku zinavyokwenda ndo una mtu akienda kupimwa, kwa sababu haionekani mapema, akienda kupimwa anaambia haumwi kitu, lakini kwa sababu tayari tunapendeza kupeleka kwenye dhana nyingine, kumbe athari ni ule moshi ambao tunauvuta. Kwa hiyo hii tukasema tutamuunga mkono, na vile vile tukiangalia kwamba REA wameweza kueneza umeme mpaka vijijini na vile vile kwamba wana uwezo wa kutumia hata umeme, basi tukasema ile tutamuunga mkono, lengo mjini na vijijini tuweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Chama cha